Utije kimwakijo Kimwakijo ngamba jangandira. Utije dodojo Utije kimwakijo Popos popos nali leo. Popos popos nali leo.
Mama Ndemwene. Mama Ndemwene. Wewe Mama Ndemwene.
Nini bwana?
Hebu amka.
Sitaki usumbufu.
Mama Ndemwene. Jana ulikuwa wapi?
Unasema nini wewe?
Jana ulikuwa wapi?
Sasa nataka nikupeleke nilipokuwa jana au?
Sina maana hiyo.
Ila
Nataka kujua kwamba jana ulikuwa wapi.
kwa shoga yangu.
Okay. Ni wapi huko?
He! Nimeshakwambia kwa shoga yangu. Kitu gani unataka tena?
Mama Ndemwene. Nahitaji kujua kwamba jana ulikuwepo wapi?
Nilikuwa kwa shoga yangu.
Ni wapi?
Sikujua kila kitu bwana kutoka kwangu.
Eh?
Pishe.
Mama Ndemwene. Hebu naomba tuheshimiane, sawa? Mimi sipaswi kujua kila kitu. Si ndio?
Ndio.
Tena kwako wewe mke wangu, sipaswi kujua mimi kila kitu ambaye ni mumeo.
Nimeshakwambia nilikuwa kwa shoga yangu. Sasa haya mengine unataka ya nini?
Sasa okay, kwa shoga yako ni wapi? Mimi ndo nachohitaji kujua kwamba kwa shoga yako ni wapi. Nachohitaji mimi kujua. Wewe unarudia mimi saa 5 ya usiku mke wa mtu. Alafu unaambia kwamba mimi sipaswi kujua kila kitu kutoka kwako.
Wewe.
Naomba tuheshimiane, sawa?
Nimeshakueleza. Na wala si nitarudia.
Eh?
Nilikuwa kwa shoga yangu.
Ni wapi?
Basi kujua kila kitu kutoka kwangu. Hebu niache.
Sipaswi kujua. Eh?
Kwa unataka kunifanya nini?
Nafikiri kwamba sasa hivi kwamba heshima haijafika kikomo, si ndio?
Pisha.
Naomba tuheshimiane.
Jamani, wewe sitaki matatizo asubuhi.
Nasema naomba tuheshimiane.
Sitaki matatizo. Sitaki matatizo na wewe kabisa.
Hivi ushaota mapembe, si ndio? Na kama haitoshi bado unaendelea bado unataka kulipata kichwani, si ndio Mama Ndemwene?
Sihitaji kelele. Sihitaji kelele. Sawa? Unafikiri cha kunipiga? Wewe mkono wako kunipiga? Kama ulichoka ni bora unipe talaka yangu niende zangu kwetu. Mwanaume gani kwanza wewe? Wewe una ndugu wewe? Una ndugu zaidi ya mtoto aliyekuzalia? Una ndugu wewe? Sasa kama unajina huna ndugu, unadhani watu wenzao wote hawana ndugu nao. Mimi ndugu zangu ninao. Ninachotaka ni talaka yangu niende zangu kwetu. Sawa? Nipe talaka yangu. Wewe nipe talaka yangu niende kwetu. Unafikiri cha kunipiga mimi? Unanipiga babu kwa kosa gani? Kosa gani sasa nimekufanyia? Nipe talaka yangu bwana. Hata mimi pia nimekuchoka. Nimekuchoka, wala sina furaha ya kuishi na wewe. Ni bora uniache nirudi kwetu. Nimekuchoka. Kimwaki. Nahitaji talaka yangu. Nimechoka kuishi na wewe. Nahitaji talaka yangu. Kwani unielewi lakini? Nipe talaka yangu. Sina shida kuishi na wewe. Mwanaume gani kwanza wewe? Tangu unione kunileta katika hii nyumba yako. Sija kumshuhudia shangazi yako, babako mdogo, mamako mdogo, wala binamu yako akija kukutembelea. Huna ndugu wewe kwenu? Mimi ndugu zangu ninao. Ninachotaka ni talaka yangu niende zangu kwetu.
Nasema nipe talaka yangu bwana. Kimwaki. Kimwaki, nimekuvumilia inatosha. Inatosha. Nahitaji talaka yangu. Kwa hiyo haya ninayokuambia mimi hayana maana, si ndio? Unaamua kuondoka. Mwanamume baradhuli mkubwa wewe. Tena wala huna hata chembe ya haya katika uso wako. Unaacha kunipenda na kunijali mimi mke wako. Unakithamini hicho kidude. Kinakupa nini hicho wewe? Kinakupa nini? Na ndio maana nakwambiaje, nipe talaka yangu wewe. Haunipendi. Kama ungekuwa unanijali mimi mke wako, usingekuwa unakithamini hicho kidude. Si unampenda sana huyo? Wewe mbusu asubuhi, jioni, muda wote. Nitakuacha naye. Baki naye wewe unambusu kila wakati. Nimechoshwa na wewe. Nimekuchoka, nimekuchoka. Yaani mimi mke wako wa ndoa sina thamani. Hiki ndo kina thamani sana. Na wewe hivi una ajenda gani wewe na mume wangu? Au unampenda? Kama unampenda ni heri umwambie akuoe ili uishi naye katika nyumba hii. Mimi nitawachia nyumba. Sasa nasema hivi, kuanzia leo hii ninavyoongea, ukome kupokea busu kutoka kwa mume wangu. Ukome tena ukome.
Haya, mbona hai hai kwangu kulikoni?
Shoga.
Aha.
Imenifika shingoni.
Na nini?
Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka na yule mwanaume. Amenishinda ajabu.
Kumetokea nini tena?
Usicheke, afurahishi.
Ha! Nimeshazoea nyi kila siku mnadundana, kila siku kesi hazieshi hapa.
Na jana usiku nakwambia kanikunguta. Kanipiga kweli kweli.
Kisa
Aha. Ana kisa cha maana basi. Eti oh, kwani umechelewa kurudi nyumbani? Yeye anapoenda safari zake mimi namuuliza.
ulikuwa uko wapi?
Ah, achana naye bwana.
Yule ni mtu mzima, sio mtoto. Ina maana kuna kitu umefanya ndio maana akakupiga. Ulikuwa uko wapi? Hawezi yaani kukurupuka tu akupige.
Agatha, yule mwanaume ni mkorofi. Humjui wewe mume wangu, namjua mimi ninaishi naye. Ni mkorofi, ni mkorofi vibaya.
Hivyo shoga yangu mimi nakujua fika. Wewe niambie tu ulikuwa uko wapi?
Kweli sikuweko nyumbani.
Uko kwa?
Nilikuwa kwa David.
Mwanamke una haya. Mwanamke na nyumba yako unakaa nje ya nyumba muda wote alafu utegemea tu urudi tu upokelewe kwa mikono miwili. Inahusu? Yaani wewe unathamini mwanaume wa nje kuliko mume wako. Alafu tena unakuja kulalamika eti nimepigwa. Ulitegemea mume wako afanyeje?
Yule ni mkorofi tu na ndio huruka yake. Mimi nimezoea. Wala hayanipi shida sasa hivi.
Kwa wewe ngoma siku hizi. Kudundwa, ushazoea kudundwa.
Ah. Nadhani haya yote kwa sababu tu
Eti Devi. Devi. Kwanza siku zile ndugu yangu ulivyonionyesha mwanaume nikatizama, kampandisha, kamshusha, kampandisha, kamshusha. Kasema mwanaume mwenyewe huyu anayekupa jaka moyo.
mioyo haifanani rafiki yangu.
Hivi wewe nikuulize kitu, yule na mume wako ukiwatizama nani ana mvuto?
Ah, kwa moyo wangu tamchagua David. Yaani hata sijui ilikuwaje. Yaani moyo wangu haupo kwake kabisa.
Mimi nampenda sana David. Na sidhani kama nitampenda mwanaume mwingine zaidi ya David. Naishi na mpenzi wangu.
Nikuulize kitu. Je, tuseme ukisikia mumeo ana mwanamke mwingine nje utafanyaje?
Huko nje awe naye, lakini kwangu asimlete.
Ha! Tena kumbe kinakuuma eh?
Sio kinaniuma. Kwangu pale asimlete, ila huko nje awe naye tu.
Na naye akichelewa kurudi kama kawaida.
Yaani kupa, yani simpendi kwa kweli.
Ah, wewe.
Simpendi, nimeolewa naye tu hiyo basi.
Unajua unapata dhambi. Mungu anakusikia hayo yote unaoyanena.
Agatha, moyo wangu ndio unanifanya nifanye haya.
Wewe utajuaje kama huyo Devi anakupenda wewe? Kama kweli anakupenda angeweza kukuingilia kwenye ndoa yako. Unajua unanichefua.
Mapenzi Agatha.
Mapenzi kitu gani wewe? Mwana mwenyewe ana mbele wala nyuma, eh? Kila kitu Devi Devi. Kwa kipi hasa ambacho amekupa? So tulia na mumeo.
Agatha rafiki yangu. Mapenzi. Hata wewe bado hujampata ambaye atakuchanganya akili.
Mimi nikimpata atakayeniumiza kichwa nitatulia naye kama ananipenda na mimi nampenda, lakini sio wewe.
Ndio utakapojua.
Mtaka yote ukosa yote. Sasa ulivyokubali kuolewa naye yote hayo ukuyajua, kujua kama unampenda au humpendi.
Ah, pia hakuwa chaguo. Hakuwa chaguo langu.
Sasa ni mume wako mtanashati, handsome, akitembea anavutia. Wangapi huko nje wanamtamani?
Kwa hao wenyewe.
Upo na kisa ushamchezea umemchoka.
Lakini mimi simpendi Kimwaki. Kiukweli ni simpendi yule mwanaume, ungejua tu katika nafsi yangu ninavyomchukia. Yaani bora tena mwanangu hajafanana naye. Maana angefanana naye sijui ingekuwaje.
Wewe tema mate chini unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Sasa simpendi, si bora niseme ukweli.
Aya, gasha. Mimi na mimi subiri la kwangu sijui nitalibebaje.
Haya, yote nyumbani.
Kwa hiyo wapi unaenda kwa Devi kwa mumeo?
Hivi unafikiria mimi David naweza nikamwacha?
Haya, twende mimi zangu. Pochi. Leta kubebe gasho wangu, shoga mashu.
Mwizi hapa mwili wote waniuma.
Ai, mimi sikupi pole nakupa koma. Kome.
Haki ya Mungu wewe.
Shoga we, naondoka.
Baada ya kunipa pole mwenzio, waide kunicheka. Sasa bwana, matatizo yameumbiwa binadamu.
Aya, nikupe pole wakati na nikupe pole wakati
Sitakuja kukufika wewe na mimi nikucheke.
mimi hata hatonifika. Sababu nitajifunza kutoka kupitia wewe.
Ujifunze baba mimi ni nani?
Kwa sasa hivi uenda kwa Devi.
Hivi ni kwa nini unamchukia David jamani?
Ah, mimi sio kama namchukia, ninakwambia yaliyo ya kweli. Ndugu yangu Devi hatakusaidia chochote. Shoga. Wewe ukisema nini unaweza kwa mfano mwangalie.
Haya kwa ushauri. Ushauri.
Bosi, kazi imeshamalizika.
Kazi nzuri.
Mom, why are you changing the channel?
What the kind of a question do you ask?
But you have not done for us alright.
I said shut up. Mnaacha kuangalia vitu vya maana. Mnang'ang'ania mikanda kibongo. Itawasaidia nini nyinyi?
Lakini baba Ndemwene, nachokiongea Ndemwene ni kweli. Ungesubiri kwanza tumalize kuangalia mkanda wetu. Na kisha nawe badilishe channel ambayo unahitaji.
Na wewe kujitia kiherehere, iko siku nitakutandika.
Because of what?
Unajitia jeuri, si ndio?
Yes.
Unataka kubishana na mimi?
Yes.
Sasa nisubiri. Onyesha.